Tumeomba na kuamini. Amen, amen. Tuomba tuweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ambayo tunakumbuka kufufuka kwake Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba last Sunday ilikuwa siku ya mitende ama Sunday ya mitende, ambapo pia tulijikumbusha kuhusu safari yake Yesu Kristo hadi kufika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tukaweze kujifundisha kuhusu the power of the resurrection of Jesus Christ. The power of resurrection of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu katika kufufuka kwake Yesu Kristo. Na hili neno ambalo tulisomewa katika Matthew 28 from verse 1 to verse number 15. Na ni wakati ambapo ilikaribia siku ya Sabato, kuisha kwa siku ya Sabato. Na kwa hivyo Mary Magdalene na Mary walienda katika pale kwa kaburi ili kuweza kuona kumtembelea Yesu pale kaburini na kuweza pia kujua kile ambacho kimetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Lakini neno la Bwana linatuambia ya kwamba walipofika pale kaburini, neno lasema ya kwamba walikuta malaika wa Mungu akiwa ameketi mahali pale. Na wakati ambapo malaika wa Mungu alikuwa ameketi mahali pale, maandiko inasema ya kwamba mavazi yake yalikuwa meupe na uso wake ulikuwa unakaa kama umeme. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na kwa hivyo katika hiyo siku ama wakati huo, Mary Magdalene walipoenda pale kaburini hawakumkuta Yesu akiwa amekufa, lakini malaika wa Mungu aliwaambia ya kwamba mnatafuta Yesu hapa kaburini, lakini hayupo, kwa maana Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kufufuka kwake Yesu Kristo kulileta hali ya furaha kwa Mary Magdalene, kwa sababu hawa ndio walikuwa wa kwanza kushuhudia kufufuka kwake Yesu Kristo. Na wakati ambapo walikuwa pale kaburini, malaika wa Mungu akawaambia ya kwamba enendeni mkawaambie wanafunzi wake Yesu ya kwamba hayuko tena kaburini bali amefufuka. Wakaenende katika Galilaya na ili wakaweze kumkuta, wakaweze kutana na Yesu pale Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na kwa sababu Yesu alikuwa ametoa unabii wa kufa kwake na kufufuka kwake, tunakuta ya kwamba wale walinzi wa kaburi pamoja na the chief priest na Pharisees waliketi wakapanga njama ya kusema ya kwamba kwa sababu walikuwa wanajua ukweli na walikuwa wamejua ya kwamba Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake ya kwamba atakufa na siku ya tatu hataweza kufufuka. Kwa hivyo wale walinzi na Pharisees and the chief priest wakaweza kupanga njama ya kuenda kwa Pilato, na wakapanga njama ya kwenda kumwambia ya kwamba wanafunzi wake Yesu walikunja na wakaipa Yesu Kristo, ama wakaipa mwili wake Yesu Kristo, na wakasema ya kwamba wakienda kwa gavana, yule Pilato hataweza kuwaficha gavana sijue ni kitu gani ambacho kimetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakapanga njama ya kwenda kusema uongo ili watu wasijue ukweli ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka siku ya tatu. Lakini ukweli ni kwamba ule unabii uliokuwa umetolewa ya kwamba Yesu atakufa lakini siku ya tatu atafufuka. Na hivyo ndivyo ilitendeka kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na ndiposa tunaona ya kwamba wale chief priests na walinzi walipoenda kwa Pilato, they conspired, wakaweza kupanga njama na wakalipwa na Pilato pesa nyingi sana ili waende kwa gavana wamwambie ya kwamba sio ukweli Yesu amefufuka, lakini wale wanafunzi wake walienda na wakamuipa, jambo ambalo alikuwa la ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tunaona katika kufufuka kwake Yesu Kristo ni jambo ambalo lilileta tatanishi katika ufalme wake Pilato, Kwa sababu alishindwa ataenda kumwambia gavana namna gani, watu wataichukulia hii hali namna gani, ya kwamba wakisikia Yesu Kristo amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na ndiposa malaika alikuwa anaambia Mary Magdalene ya kwamba msiogope, msikuwe na hofu, kwa kuwa Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. So the angel of the Lord testified to the Mary Magdalene ya kwamba Yesu mnamtafuta kaburini hayuko tena kaburini, wala amefufuka na hayuko tena. Bwana Yesu asifiwe. And so the angel commanded the Mary and the other Mary to go and preach about the resurrection of Jesus Christ to his disciples. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na wakati ambapo Mary Magdalene walipokuwa wanarudi, walikutana na wanafunzi wake Yesu Kristo. Na wakati Petro aliambiwa ripoti ya kwamba Yesu amefufuka, pia naye alikimbia pale kaburini na ili akaweze kuwa mshuhuda ya jinsi ambavyo Mary Magdalene ameweza kumwambia. Na ndiposa tunapata katika hili neno ya kwamba from verse number 11, now when they were going, behold, some of the watch came into the city and shewed unto the chief priest all things that were done. And they were assembled with the elders and had taken counsel. They gave large money unto the soldiers, saying, say to his disciples, say that his disciples came by night and stole him away while we slept. And if this come to the governors here, we will persuade him and secure you. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. And therefore kulikuwa na mpango ya kwamba wale walinzi watakapoenda kwa governor Pilato na wale chief priest wataweza kumpersuade otherwise, ili aweze kupali na asinje akaadhibu wale soldiers ambao walikuwa wanalinda lango. Kwa sababu kufufuka kwake Yesu Kristo ndiyo sababu injili inahubiriwa hadi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Yesu angekufa na akose kufufuka tena, ni ishara ya kwamba wale wanafunzi wake hawangekuwa na nguvu ya kuenda katika mataifa na kuhubiri habari njema Yesu Kristo. Lakini kwa sababu alikufa na kufufuka, na tunaamini hivyo, ndiposa injili inafundishwa na inahubiriwa kila pahali. Bwana Yesu asifiwe. Because now he is no longer dead, but he is Christ who has resurrected. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sababu hile ilifanya Yesu Kristo aweze kufa na kufufuka ni kwa sababu katika John 3:16 inasema ya kwamba for God so loved the world. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili yeyote atakayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. So the purpose of resurrection of Jesus Christ, it is because God so loved the world. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi Mungu alivyotupenda na kaona ya kwamba tunapotea katika kufika ufalme wake, akajitolea. He offered a sacrifice of his only begotten son in order for him to save humanity. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili yako nami Yesu Kristo akasulubiwa msalabani, na kupitia nguvu za Mungu Yesu akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. So by the resurrection of Jesus Christ, what has been put ahead of us is the eternal life. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. For even though we die in the bodily form, we remain alive in our spiritual form. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo Yesu Kristo alipokuwa anapitia mateso mengi, alipitia hayo yote kwa njia ya kuvumilia. He never complained ya yale yote alipitia. Kwa ile mijeledi yote alichapwa, Yesu Kristo alikuwa mvumilivu. Kwa ile taabu yote alipata, Yesu Kristo alikuwa mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Katika wakati ambapo tunapitia changamoto nyingi na mateso mingi, we need to approach our temptations like in Jesus, that we know that the God we must serve, He is powerful to give us Revival or to revive us again from our sinful nature and give us the nature that is of righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Na ni kwa sababu Yesu hakupitia hayo mateso yote ya kuchapwa, ya kupepeshwa msalaba mzito, si kwa sababu alikuwa ametenda dhambi, lakini kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu, Yesu akabeba hayo yote hadi msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa kufufuka, alifufuka akiwa na nguvu ya kutufanya kuwa watoto wake Mungu kupitia being saved by the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. And therefore we are saved not by our act, but through the resurrection of Jesus Christ and by having faith that it is through his offering of his Jesus Christ that we are saved by his grace. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Kwa sababu ni Mungu alikupenda na akanipenda mimi, na ndiposa akaona ya kwamba sio vyema tuendelee katika hali ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. And therefore for God to redeem us from our sinful nature, he offered his only begotten Son as a sacrifice for our sins. Bwana Yesu asifiwe. And therefore we no longer need to continue in our sinful nature, but it is the high time that we learn to transform our righteous nature and be active as we live. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tusinje tena tukaishi katika dhambi, kwa sababu Yesu Kristo amekufa katika dhambi na kufufuka katika utakatifu wake Mwenyezi Mungu. Ndiposa anatukumbusha katika John 3:16, alifanya hivyo ama alikufa na akafufuka katika ukuu wake Mungu, na ili yeyote atakayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. And therefore our eternal life is granted through the death and resurrection of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. If there could be no resurrection, therefore our eternity could not be granted. But because Jesus died and he resurrected according to the purpose of God, therefore even us who believe in his death and resurrection, we are transformed, we are made to be of his nature, that is to die in sin and to resurrect in righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Kwa hivyo tukaachilie ya kwamba hali yetu ya kutenda dhambi ikafe, na ili Yesu Kristo akatufufue katika hali ya haki ya kutenda yaliyo haki mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. And therefore it is so much significant to us Christians kujua ya kwamba sio tu pule Yesu alikufa, bali alikufa ili ukapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi yake Mungu kwa wale wote wanaomwamini, it is to get everlasting life. Bwana Yesu asifiwe. And therefore the question is, do you believe about his death and his power of resurrection? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayeamini kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, kisha unafanyika kuwa kama Yesu ambaye alikufa katika dhambi, lakini Mungu akamfufua katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaamini ya kwamba wale wote wanakufa katika Kristo watafufuliwa katika utukufu wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na wakati ambapo Paulo alikuwa anafundisha Waefeso in Ephesians chapter number 2, aliwaambia kwamba but because of his great love for us, God who is rich in his mercy made us alive with Christ even when we were dead in transgressions. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati ambapo tulikuwa tumekufa katika dhambi, Mungu ametufufua pamoja na Kristo kutoka ama kupitia upendo wake mwingi na rehema zake nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatufanya watakatifu, Mungu anatufufua katika utakatifu, si kwa sababu tulistahili, lakini kupitia upendo wake mwingi na rehema zake nyingi. Bwana Yesu asifiwe. So it is by through the love of God and his mercies that we are made alive together with Christ. Bwana Yesu asifiwe. Not because of anything else, But through the love of God and the grace of God, we are made alive together with Christ through the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwa neema tunaishi na tunaishi pamoja na Kristo aliyefufuka kupitia upendo wake Mungu na kupitia neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa inatustahili kupitia huo upendo na neema ya Mwenyezi Mungu ya kwamba tukajitahidi kuishi kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo mahali popote alienda alitenda mema. Kwa hivyo nasi inatupindi tukaweza kujifundisha kuishi kama Kristo aliyefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. That we shall no longer live as those who are undead in sin, but we shall live as those who are alive together with Christ in righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Ndiposa Paulo alipokuwa anafundisha Waefeso akawaambia kwamba sio kwa bidii yenu wala sio kwa kazi yenu, lakini tu ni kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, lakini tu ni kwa wingi wa rehema zake Mwenyezi Mungu tunaishi pamoja na Yesu Kristo, hata kama tunaishi dunia iliyojawa na maovu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. That in the midst of the unrighteous nation is people who have been resurrected together with Christ in righteousness. They shall live in righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Na kwa hivyo inatupindi wa Kristo tujue ya kwamba ni kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu akakusudia ya kwamba kupitia kufufuka kwake Yesu Kristo tukaweze kufurahia na tukaweze kuwa na amani tunapoishi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Knowing that we are not alive by our own self, but we are alive by the mercies of God, by the love of God. We are alive because God, He first loved us, and He never intended us to be and to live in sin. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Then shall we allow the offering of God to be in vain? Tutaruhusu sadaka yake Mungu ipotelee tu hivyo katika maisha yetu? Ni dhamana kubwa Mungu alitoa kumtoa mwanaye Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Na ili tukaweze kuwa na huruma tunapoishi kwa mmoja na mwingine, tukaweze kuwa na upendo tunapoishi kwa mmoja na mwingine, kwa sababu Mungu ametufundisha ya kwamba yeye ni upendo, na kupitia upendo alijitolea mwanaye wa kipekee ili ave kwa ajili yetu. Na kwa hivyo si jambo la kutilia mzaha kufufuka kwake Yesu Kristo. Ina maana katika maisha yetu ya kwamba Mungu anatamani huo upendo alioonyesha ulimwengu, nasi tukaonyeshe huo upendo kwa mmoja na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Because without love we cannot worship our God. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Through the love of God, it prompted God to give. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya upendo, ikambidi Mungu atoe mwana wake wa kipekee kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. And therefore through the resurrection of Jesus Christ, neno pia linatufundisha ya kwamba the resurrection of Jesus Christ, it gives us power to give through love. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu unayempenda hakuna kitu kubwa ambacho huwezi ukampatia pasipo kuhesabu hasara. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Kwa sababu Mungu hakuhesabu hasara kufa kwake Yesu Kristo, kwa sababu alijua kwamba ni faida kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Praise. Kwa hivyo kifo chake Yesu Kristo kwa Mungu ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Kufa kwake Yesu ni faida kwa Mungu. Kwa sababu gani? Ni kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. And therefore we are saved through the grace of God and through the love of God. Bwana Yesu asifiwe. And through Intention of God saving us. Kuna mambo ambayo Mungu ameweka mbele yetu, na ndiposa anatuambia kwamba in verse number 10, for we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works which God prepared in advance for us. Bwana Yesu asifiwe. And therefore the resurrection of Jesus Christ is a preparation of good works that are ahead of those who believe in Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kufufuka kwa Yesu Kristo ni tayarisho ya kazi njema ambayo Mungu ameiweka mbele yetu. And therefore we should work toward doing the good work of our God. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. What God has prepared ahead of you is good works. And therefore it is good to ask yourself, are you approaching doing the good works of God? Or you are ignorance of doing the good works of God? Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. And it is not good to be ignorance of what God has prepared ahead of you. Si vyema kupuuza yale mambo mazuri ambayo Mungu ameyaweka mbele yako. Therefore we should run a race of doing good things. We should run a race of achieving good things. We should run a race that will glorify God by doing what He has prepared ahead of us. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. And therefore this life we are living, God has prepared in advance good works. It is upon us to commit ourselves in doing those good works that God in advance He has prepared for us. Therefore, God has not prepared evil works ahead of us, but what He has prepared through the resurrection of Jesus Christ is good works that He has put ahead of us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anafanya maovu, jua ya kwamba amekataa njia za Mungu, amekataa Yesu Kristo, na ndiposa anafuata njia za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Because the intention of God through the resurrection of Jesus Christ is to prepare ahead of us in advance is good works. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. And therefore, we are the vessels that God has intended to accomplish those good works. Praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kujiuliza katika nyumba ya Mungu, wewe ni chombo cha aina gani? Wewe ni chombo cha kazi gani? Wewe ni chombo cha manufaa gani katika kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. And therefore we are vessels that are alive to accomplish the plans of God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatujulisha ya kwamba tujione ya kwamba sisi ni vyombo ambavyo Mungu ametayarisha kuifanya kazi njema. Kwa hivyo wakati ambapo umepotelea kazi ya Mungu, wakati ambapo umepotelea kufanya kazi njema ambayo Mungu amekuitia, jua ya kwamba mwishowe utajibu majibu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That we shall give account of what we did by what God had prepared in advance for us. Bwana Yesu asifiwe. And when the angel was telling Mary to go and tell the disciples of Jesus to go and wait Jesus at Galilee, he meant this to the disciples of Jesus. As Paul was telling the Philippians in Philippians chapter number 2, verse 2, that fulfill you my joy, that you being like-minded, having the same love, being of one accord and of one mind. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Wakristo inatupasa tukawe na mawazo kama yale Kristo alikuwa nayo, ya kwamba tukawe na upendo mmoja, tukawe na mawazo moja, na pia tukawe na imani moja katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Because we cannot serve God if we are undivided in our faith, in our love and in our mind. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Hatuwezi tukamtukuza Mungu, hatuwezi tukafanyia Mungu kazi ikiwa ndani yetu tutakuwa tumegawanyika katika misingi ya mawazo, katika misingi ya imani, katika misingi ya upendo. Bwana Yesu asifiwe.
And therefore we need to be having the same mind as that was in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa na upendo mmoja, tukiwa na nia moja ya kumtumikia Kristu, basi hatutafanya mambo kwa majivuno, hatutafanya mambo kwa manunguniko, hatutafanya mambo kwa kujiona sisi ni bora kuliko wengine, bali tutayatenda yote katika Kristu na tutayatenda yote kwa manufaa ya mmoja na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. And therefore, as we come in the house of God, we should not come with indifferent mind, not come with indifferent love of God, not come with indifferent esteem to one another. Bwana Yesu asifiwe. But we should have one mind to serve our God. Praise be to the Lord. Na ndiposa Paulo in the book of Romans chapter number 6 anatuambia ya kwamba in verse number 7, for he that is dead is freed from sin. Now if we be dead with Christ, we believe that we shall also live with him, knowing that Christ, being raised from the dead, dieth no more. Death has no more dominion over him. For in that end he died. He died unto sin once, but in that he liveth, he liveth unto God. Bwana Yesu asifiwe. Ni Paulo anatukumbusha ya kwamba Yesu Kristo alikufa once, na kwa hivyo hatakufa tena kwa ajili ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Because a sacrifice of death is enough to save all of us. But the principle of the salvation of God is to believe in Jesus Christ. Ndiposa akaambia wanafunzi wake ya kwamba I am the way, the truth and life. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba yeyote asipopita kwangu hawezi akafika kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Paulo alikuwa anawakumbusha people of Ephesians ya kwamba yule ambaye amekufa hawezi endelea tena katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bali Yesu Kristo alikufa katika dhambi na akafufuka katika haki na katika kuwa na nguvu ya kutuokoa sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Therefore Paulo alikuwa anawahimiza ya kwamba wasiendelee tena kuishi kama watu ambao hawajafufuka pamoja na Kristo katika utakatifu wake. Na ndiposa in verse number 12 of Ephesians chapter number 2, Paulo aliwaambia kwamba let not sin therefore reign in your mortal body, but you should obey it in the lust thereof. Neither yield you your members as instrument of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God as those that are alive from dead, and your members as instrument of righteousness unto God. Bwana Yesu asifiwe. Ni Paulo alikuwa anawahimiza ya kwamba wakaweze kufanya viungo vyao vikave katika dhambi, na ili wakaweze kufufuka pamoja na Kristo na kuweza kuwa viungo ambavyo ni hai katika kutenda mambo ambayo yanamtukuza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Therefore let not your mouth lead you to sin. Therefore let not your eyes lead you to sin. Let not your legs lead you to sin. Let not any part of your body lead you to sin. But we should use those parts as the instrument of the righteousness of God. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Kwa sababu gani? Ya ile kazi ambayo Mungu ameiweka mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu ameweka kazi njema mbele yetu, basi tukiendelea kutumia viungo vyetu katika njia ya dhambi, hatutaweza kuikamilisha ama kuifanya ile kazi ambayo Mungu ameweka mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. If then we want to accomplish the plans of God that He has laid ahead of us, we need to put our members of our bodies alive in the righteousness of God so that we can accomplish the plan of God to achieve the good works that He has put ahead of us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kama tutaendelea kutumia Viungo vyetu katika dhambi, hatuwezi tukaifanya kazi ya Mungu njema ambayo ameiweka mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Because in the Romans chapter number 12, the Bible reminds us that our bodies are the temple of God. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Paulo akawakumbusha watu wa Efeso ya kwamba wasije wakatumia viungo vyao vya mwili katika dhambi, lakini wasitumie katika kutumikia Mungu katika utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Therefore we are called to serve God in righteousness and not in sin. Bwana Yesu asifiwe. Because Jesus Christ abolished the sin. Bwana Yesu asifiwe. And therefore we should train our sinful nature to God and get his righteous nature so that we can live like him and so that we can do like him. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaweza kufananishwa na Mungu ama na Yesu Kristo, lazima tukubali kufa katika dhambi na kufufuka katika ukuu wake na katika kuwa watu ambao ni waaminifu, watu ambao wanatembea katika mwangaza wake Yesu Kristo, na kuwa watu ambao wanatenda kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, Pasaka inatukumbusha ya kwamba our own nature of sinfulness has died and our new nature of righteousness has resurrected together with Christ. Bwana Yesu asifiwe. And therefore it is upon each one of us to let our sinful nature to die and to let our righteous nature to resurrect together with Christ. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. And when we do that, hakuna jambo ambalo litakalotushinda, kwa sababu nia ya Mungu ni kuikamilisha kazi ile ambayo ameiweka mbele yetu. Kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu ametuitia kufanya kazi, na sio kazi tu, bali ni kazi iliyo njema, kwa sababu kazi njema huzaa matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. And Jesus said to his disciples that we shall know them by their fruits. Bwana Yesu asifiwe. Tutawajua kwa matunda yao. And therefore as Christians we are known by our fruit that we bear. Bwana Yesu asifiwe. And therefore as we continue to live like Christ in his resurrection, let us strive to bear good fruits, because that is what God has ordained ahead of us. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nimeahidi Yesu kukutumikia wewe u Bwana wangu, urafiki pia.